Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ametoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kufuatilia taarifa za TMA ambao wana mamlaka ya kueleza hali ya mwelekeo wa mvua na kuchukua tahadhari kubwa ya kujikinga na mafuriko. Kunenge amesema hayo mara baada ya mvua kubwa iliyonyesha Oktoba 13 na kuleta athari ikiwemo vifo vya watu 12. Kati ya hao watu 8 ni kutoka Ilala, watu 4 ni kutoka Kinondoni, huku nyumba 800 zikiwa zimeingiliwa na maji, nyumba 107 zikichukuliwa na maji na wananchi 480 wamekosa mahali pa kuishi. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na Kisutu, Chakula Bora, Tupendane na Barafu. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ametoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kufuatilia taarifa za TMA ambao wana mamlaka ya kueleza hali ya mwelekeo wa mvua na kuchukua tahadhari kubwa ya kujikinga na mafuriko. Kunenge amesema hayo mara baada ya mvua kubwa iliyonyesha Oktoba 13 na kuleta athari ikiwemo vifo vya watu 12. Kati ya hao watu 8 ni kutoka Ilala, watu 4 ni kutoka Kinondoni, huku nyumba 800 zikiwa zimeingiliwa na maji, nyumba 107 zikichukuliwa na maji na wananchi 480 wamekosa mahali pa kuishi. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na Kisutu, Chakula Bora, Tupendane na Barafu.